Ili wa kwanza kupata taarifa mbalimbali zinazojiri, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment pia kwenye chaneli yetu. Asante.
Nifute Chozi. Nifute Chozi ni stori ya maisha inayomhusu mwanamke anaitwa Salma. Salma alikuwa na mumewe, walikuwa wakiishi kwa furaha, amani na upendo. Lakini kweli nimeamini, lisali moja, dakika, sekunde na siku waga nabadilisha taswira ya maisha. Salma alimpenda sana mumewe, lakini huwezi amini, aliyapata mateso makali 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 mno. Alikuwa ni mtu wa kuweza kuteswa, kupigwa, kudharaulika na kunyanyasika pia. Lakini hakuweza kukata tamaa kuweza kulipigania penzi lake. Mume wangu, tambua kwamba nakupenda, lakini kwa nini unaamua kunitesa na kuniumiza namna hii? Au kisa familia? La yangu ya mapenzi iko wapi? Kumbuka ulivyokuwa ukiniambia kwamba unanipenda kwa dhati, lakini leo huyo mtu hakuweza kunifanyia vitu vya namna hii. Yako wapi mapenzi ya kweli? Iko wapi furaha ya moyo wangu? Iko wapi furaha ya familia yangu? Kwa nini unanitesa na kunyanyasa namna hii? Salma alikuwa ni mtu wa kulalamika kila siku, kila kukicha, lakini alikuwa analalamika pasipokuwa na mafanikio yoyote. Furaha yake ilikuwa ni mtoto wake mmoja tu wa kike anaitwa Rahma. Alikuwa akimwona mama analia, yeye ndo alikuwa kumfuta machozi, na hakuna mwanamke mwingine yoyote aliweza kuwa ni mtu ambaye yupo upande wa Salma kwa niaba ya kuweza kumfariji. Hakika nimeamini kunaweza kuwa na adui yako wengi na marafiki zako wengi, lakini rafiki wa kweli akawa ni mmoja tu. Siwezi kukaa nikiishi katika mateso na manyanyaso namna hii. Salma alikaa mtu wa kujisemea. Taswira ya uso wake ulizofika, taswira ya uso wake haukuwa na muonekano kama jinsi tulivyokuwa tukimzoea kumuona. Alikuwa ni mwanamke mzuri na mwenye kuvutia, ijapo tayari alikuwa na familia ya watoto watatu na mume wake, lakini alikuwa ukimuona ni kama binti mbichi mwenye umri wa miaka 18. Lakini sasa uso wake unaonekana ni wenye kudhoofika, utafikiri ni mtu aliyekosa chakula, aliyeko jangwani kwa muda wa miaka 6. Lakini ni kidogo tu, ni kwa sababu tu upendo wa kweli. Anampenda mume wake kwa dhati, lakini mume hiyo ndo akaona ndo fimbo kuweza kumnyanyasa na kumchapa Salma. Ama kweli nimeamini, ama kweli nimeamini. Leo mimi ni mtu wa kunyanyaswa na kuteswa namna hii. Baba, mama, siamini mimi kweli mume wangu akaanza kunifanyia kitu cha design kama hii hapa. Kama kwamba hapa akaniambia atanipenda katika shida na raha. Leo shida imeingia ndo ananyanyasa. Salma, upasi kuumia wala upasi kuteseka wala kuhuzunika. Sisi ndo wazazi wako na tutahakikisha tunaweza kuweka mambo sawa. Sawa mwanangu. Lakini na pengine haya ni matatizo tu na ni mapito, na siku zote maisha ya ndoa yana changamoto nyingi sana. Unapaswa uvumilie, unapaswa uweze kuvumilia kwa sababu kuweza kulipalilia penzi lako. Na sisi wazazi wako tumeishi kwa muda mrefu sana, lakini ni mengi yaliyojificha. Tulikuwa tukiishi na watu wenye amani na upendo. Dunia sasa haina upendo wa kweli, ila ni kuweza kupigana na kuweza kulitetea penzi lako la kweli. Huyu ni mwanaume tu na anaweza akakusikiza endapo tu utaweza kucheza na akili yake. Lakini haikuwa hivyo kama vile Salma alivyoweza kuwa anafikiria. Siamini, siamini kama leo ingekuwa hivi, lakini nitapambana kwa sababu ya kulitetea penzi langu. Siku zilienda, miaka ilienda, ikafikia mwisho siku mwanaume alipata ajali na kuweza kupoteza maisha. Akamwacha Salma akiwa ni mjane pamoja na familia yake. Machozi yaliendelea kuumia na aliendelea kumwagika kwa Salma, kuweza kupoteza mwanaume wake kipenzi anayempenda kwa dhati.
Ila haya ni maisha tu. Bwana alitoa na Bwana anatoa pia. Jina la Bwana lihimidiwe. Salma aliweza kuishi yeye pamoja na familia yake kwa muda mrefu sana, mpaka akafikia hatua na yeye uhai ukatoweka kwa niaba ya stress kuweza kumfikiria mumewe. Presha ndio iliweza kumtoa Salma, watoto wakabaki yatima, ila waliishi kwa muda mrefu sana. Walikuwa ni watoto wenye furaha, japo walikuwa hawana wazazi wao, kwa sababu tu walikuwa wameandaliwa mazingira ya kuweza kuishi: nyumba, pesa, magari. Jifunze, sio kila aliyopo kwenye hii dunia anakupenda, ile ni wachache sana wanaopendwa kweli. Na sio kila mwanamke anafaa kuitwa mke, ni wachache sana wanaokuwa na sifa kama hizo. Wengine sio wanawake, wengine ni wanawake tu kwa sababu tayari wana jinsia za kike. Na siku zote penzi la kweli huonekana mapema, kama ilivyokuwa kwa Salma na mumewe la Ahmadi. Walikuwa ni wakiishi kwenye maisha mazuri, japo ilifikia hatua alianza kunyanyasa, ila Salma aliweza kuendelea kumweka moyoni kwa sababu anajua nini maana ya mapenzi. Ni stori fupi ya maisha, isikize na uelimishe na uelimike pia. Ishi vile moyo wako unahitaji na sio akili yako nini nataka. Msimulizi ni Johnson Nadharius Pembeli. Kwenye YouTube anapatikana kwa jina la Pembelii wa TZ. Subscribe channel yake uweze kupata vitu vingi na vizuri. Anapatikana katika namba za simu 0675 96 22 65 au 0622 94 64 84 au 0745 79 94 94. Asante.